Tukiangalia tunamwona ya kwamba yani kuna mtumishi fulani wa kanisa fulani kutoka kule pande za juu, yani pande za juu alijipata pabaya. Lakini hii story ni story ambayo ilikuwa posted na Nairobi Journals. Ni picha ambayo ni ya mtumishi ambaye amekula ameshiba. Tunamwona ule mtumishi akipokea sadaka, tunaweza kusema ile ni kama ni dhabihu, yani jogoo kubwa sana ambalo anakabidhiwa na washirika wake. Washirika wenyewe ni mama na mzee, na wenyewe wanaonekana ni watu maskini hohehahe, watu wenye maisha ya chini kabisa, wakimkabidhi ule mtumishi ambaye amekula ameshiba. Ni mtu ambaye anaonekana ni mtu na nafasi zake. Lakini katika ile picha Nairobi Journals walikuwa wameandika "It is more blessed to give than to receive." Na katika mtandao wa kijamii wa Facebook tuliweza kuona ya kwamba mtumishi huyu aliweza kupondwa sana, yani watu walikemea kitendo hiki, yani wakikifanya kama ni kitendo cha unyanyasaji, ni kitendo yani ni kama huyu mtumishi ni kama wanyang'anya, yani ni kama yani wanamfanya kama mtumishi huyu ni kama mtu mkora ambaye anawadhulumu, yani watu wakiwaangalia, yani wanamwangalia kwamba huyu mtumishi hastahili kuchukua yule kuku kwa sababu ile familia inaonekana ni hohe hahe, na yeye maisha yake ni kama maisha ambaye ako sawa. Lakini tunaona kwamba hii ni kinyume na Biblia, kwa sababu Biblia inasema ni utoe ili ukaweze kubarikiwa. Ni utoe ili ukaweze kubarikiwa, na pia unapotoa Mungu atakulinda, atalinda biashara yako, atalinda afya yako. Yani hautakuwa na shida zozote, yani nondo na kutu hawatakula biashara yako. Mimi naitwa Thoya Mwamure Nyundo, na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV. Tegea.